Lakini watu wanasema kwa upande mwingine Diamond wanamlaumu sana kwa hiki kitu ambacho kinachotokea.
Wanamlaumu kwa sababu gani? Yeye si ndo yes, hivi hujanielewa hapa Top Level nilivyoanza interview? Yeye ndo ameenda kuchomoa switch. Unaijua switch? Unajua main switch kwenye nyumba ukifanya kap, nyumba mzima umeme hamna. Mwamba ndo alienda kuzima pale chwa. Sio kwenye cable hivi taa utawasha. Ameenda kwenye main switch ya nyumba mzima ile, wow, kwamba umeme mzima ndani hauwaki. Ndio alichokifanya kwa Fela. Nyumba mzima umeme hauwaki manake nini? Ameenda kuiharibu TMK family, ameenda kuiua Yamoto Band.
Lakini wamesema watu wanamtupia lawama sana kwa kila kitu ambacho kinachoendelea.
Wanamtupia lawama kwa sababu gani? Ndio maana kwambiaje, alienda kuzima switch. Sasa kama umezima switch, basi lazima ujue kuiwasha switch. Ushanielewa? Au bado hujanielewa? Kama umeweza kuiwasha hii TV ukaweka umoto, basi una akili vile vile ya kuutoa umoto na ukazima hii TV. Ila uwezi kuniambia umewasha hii TV alafu ushindwe kuizima hii TV. Wewe utakuwa nyanya. Ndio huyo hapa Mwambino. Amezima switch, anashindwa kuiwasha switch iwe kwenye mwanga. Manangu ni kwamba kama yeye kweli alikuwa mhusika mkuu wa kuifanya TMK family zero, Yamoto Band pua, basi yeye ndo atakao awe mtu wa kwanza wa kupoza haya machungu, kumchukua mwamba na kumtibia mpaka apone. Haya mambo asingekuwepo. Ndio manangu narudi, kama uliizima switch ya umeme, basi unatakiwa uiwashe switch. Maana yake Fela sasa hivi mwanzo alikuwa mzima. Sawa, na alikuwa anafanya biashara. Sawa bana. Basi sasa hivi Fela atakiwa arudi kwenye hali yake, maana yake apone, ndio mwanga unaozungumzia hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo lawama lazima zimkute kwa sababu yeye ndio kila kitu. Hata Tale leo hii akiuma yeye ndio kwa sababu atalaumiwa yeye. Fela akiuma atalaumiwa yeye. Kwa sababu yeye ndio aliwachukua wenye muziki wao akawaweka hapa ili aonekane yeye, na kweli amelifanikisha hilo swala. Sasa kwa nini Fela anaumwa anashindwa kumhudumia vizuri?
Tunaona pia kama kuna katabaka hivi.
Katabaka cha nini?
Tunaona kama Mbosso anaonekana ndio yupo karibu sana.
Si ndio maana nimekuambiaje, yeye alitaka Mbosso amsainishe pale Ushafuni, pesa iingie kwake. Lakini Fela akasema hapana, huyu hawezi kusaini na wewe kwa sababu unafanya kazi na mimi, huyu ni msanii wangu mimi. Kwa hiyo pesa itakayoingia hapa inaingia kwangu mimi kwanza, afu itakuja kwenye ofisi.
Lakini kwa vision watu wanaona kama Mkubwa Fella pale WCB ndo kama kinara pale, lakini mbona tunaona kama kuna matabaka tena fulani hivi. Diamond angekuwa mtu wa kwanza kusupport hicho kitu.
Wewe nielewe vizuri ninavyokuelekeza. Sawa?
Ndio.
Mwambino baada ya kumkosa Aslay akamwambia Mkubwa Fella namtaka Mbosso aje kusaini hapa. Awe timu Chafuni. Fela alimkatalia Mwambino, akamwambia mkataba wangu mimi na wewe, mimi wewe ni meneja wako. Sio nikamchukue msanii wangu ambaye na management toka huko nije kukupa wewe. Huyu kama atakuja hapa atakuja kuwa msanii wangu mimi. Kitaingia kwanza kwangu afu kitakuja ofisini. Unaelewa? Kwa hiyo Mwamba alikubali kishingo pande kwa sababu kipindi kile ana shida na Fela. Kwa hiyo Mbosso mahela yote yale yalikuwa yanaingia mikononi mwa nani? Mwa Mkubwa Fella. Sio kwa Mwambino. Haya, ndo Mkubwa Fella sasa hivi anaumwa. Na Fela ameshamwambia Mbosso atoke kule. Wewe unafanyaje kama Mwambino? Ndio hiyo misuguano au kupana kwepana hiyo. Maana yake kuna sitomfahamu hapa ambayo wewe na mimi hatuijui kabla. Ushasoma? Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi namlaumu nani? Mwambino. Anatakiwa awe mstari wa mbele kumhudumia nani? Fela. Mimi nadhani wananchi wote wa Tanzania kwa mara ya kwanza angejisafisha kwa staili hiyo. Lakini huwezi kuniambia umempeleka India afu umemwacha natia huruma. Unampeleka India sawa, amepata matibabu sawa, lakini mwisho wa siku anatakiwa apate dawa ndogo ndogo, kula matibabu hapa na pale. Kwa sababu wewe ndio utakuwa mclash.
Ndio.
Kwa sababu kuna madawa mengine kidonge kimoja tu 800,000, 700,000, 200,000. Sawa bana. Kwa lazima yeye ndo akae mstari wa mbele. Sawa bana. Na ikibidi unamchukua ndio tunampeleka Mbezi Beach pale. Namchukua lumo kwa upeponi pale nini pale. Na anakula upepo bana, boss tulia hapo swazi. Mimi ndugu yako. Tulia hapa, utatibiwa hapa. Madokta wote bingwa wakubwa wa Tanzania watakuja kukutibu hapa. Inatosha. Alafu tunawasubiri sisi wengine sisi nyuma.
Lakini kama yeye anashindwa kufaulisha, sisi tutafanyaje? Ndio mara mwisho nikaongea, basi tumchangie. Au akae kwenye media anataka kitu, basi tumchangie. Au tupate sauti, mama Kizimkazi atatusikia. Atampeleka India kama profesa. Lakini kwa hatua iliyofikia ni too much. Hatuwezi kumlaumu leo hii Fella eti kwa sababu tu kwa aliyofanya. Kila binadamu ana mapungufu yake. Sawa bana.
Kuchukulia na ile kibinadamu.
Na mbaya tuchukiane tukiwa wazima. Lakini kama mtu anaumwa amekufa, nenda kazike. Nenda kamwangalie, kamsaidie. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi nafsi yangu anachokifanya Mwambino mpaka sasa hivi ni vitu vya ajabu sana. Sasa bana, anatakiwa akae kwenye media azungumze vitu vya kiutu uzima. Bana wananchi, samahani bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Fella mimi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kama vipi tunaomba msaada, mimi kwamba kitachopatikana basi na mimi nitajikuna, nitakiweka hapo ili mtu afanyeje? Afaulu. Lakini sasa yeye mwenyewe yuko kimya. Anahangaika bi mkubwa tu kwenye media kila siku. Bi mkubwa ndo anaongea kila siku. Tumsikize nani sasa? Lazima tumsikize bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa ndo analala na Fella. Ndo anajua siri za mume wake. Anajua kila kitu cha mumewe. Lazima tumsikilize yeye kwa sababu hajatokea mtu yeyote wa karibu wa Fella mkubwa akaongea. Tunasikia kina Mwijaku, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Wale wanazungumza lakini sio official. Tunataka story official kuhusu Mshua. Nini anasumbuliwa? Nini kinahitajika? Wapi aende? Wapi arudi? Hicho ni.
Sio rumors tu ambazo zinaonekana hizo.
Sio hivi vinavyoonekana onekana mitandaoni. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kama tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu, basi Fella atoke juu, apaze sauti, tumsaidie. Lakini kwa hizi drama hizi, sijui Diamond hii, sijui Mbosso, sijui nini, sijui nini, si binadamu inawezekana kwamba ndio washikaji, lakini mwisho wa siku kila mmoja na roho yake. Ndio maana mimi nasema hivi, unaweza ukawa na pesa na ikakuumiza hiyo pesa. Sawa? Na unaweza ukawa na pesa, si ndio bana? Na hiyo pesa ikakufanya wewe uenjoy maisha. Na pesa ambazo zinaumiza watu ndo kama hawa. Mtu ana pesa lakini anashindwa kusaidia mtu. Lakini mwisho wa siku ataenda kuonga malaya. Mwisho wa siku ataenda kuonga demu.
Ndio.
Ana pesa lakini vituo vya watoto yatima havioni. Ana pesa hata misikiti kupeleka 10,000 tu ya umeme yule bana. Unajua kuna baadhi ya misikiti hata umeme 5,000 shida unajua. Wewe pita pale bana mzee, naomba lipa namba. Naomba luku. Luku pale pale. Usitoe hela. Maana sasa hivi bana binadamu sisi tumekuwa kama watu tofauti.
Ndio.
Unaweza kutoa 10,000 kumbe mwenzako tena kuchukua mchele na maharage nyumbani kwa Mama Fatuma. Umeshasoma sio? Wewe chukua luku pale papa papa bana. Ume 10,000 ushaweka hapo. Sawa sawa sawa. Baba, baraka zake unakupata wewe, yani umeme 10,000 msikitini au 5,000. Sio bana? Wewe pepo.
Unaambia nini sasa Watanzania ambao wanaona kuna kapicha fulani hivi kama kanatengenezwa?
Mimi sina cha kuwaambia, ila tu nawaomba tufunge midomo yetu kwanza. Tumuombee Mkubwa Fella. Sawa bana, akae sawa. Akisha kuwa sawa, basi ndo tumchane. Mbona profesa hapa alipokuwa sawa ndo tukaanza kumchana? Kwa hiyo na yeye kipindi hichi sio muda wa kunyoshana vidole kwa Mkubwa Fella. Lazima tumheshimu na mapungufu yake. Wote tuna mapungufu yetu.
Ndio.